Zinachukuliwa na ofisi yako pamoja na wasaidizi wako katika kuhakikisha kwamba yale mipango ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo tunaendelea kushirikiana katika kuyafanikisha ili yaendelee kuleta ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo sisi kama Wizara ya Kilimo pamoja na wenzangu tumekuja ndani ya wilaya yako, lakini dhamira yetu kubwa, mazumuni yetu kubwa, tutakuwa na ziara katika wilaya ya Micheweni kwenye maeneo kadhaa, hususan katika maeneo ya idara ya misitu, ambako eneo hili pia tunaona kwamba kumekuwa na changamoto nyingi, na moja katika changamoto ni kwamba watu wanapenda kuvamia maeneo ya serikali, lakini vile vile tunataka kuendeleza kuhamasisha na kushajiisha wananchi wetu kwamba kuona kwamba wanashiriki katika swala zima la kuunga mkono serikali katika kuimarisha misitu. Kama tulivyosema kwamba wenzetu sasa hivi wao kuna mpango ambao wa kidunia sasa hivi unaelekea katika kupunguza mabadiliko ama athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana climate change, na tumeona kwamba forum mbalimbali tumeweza kushiriki wenzetu kule, tunaona kwamba nchi zenzetu za nchi za jangwa, lakini mwisho wa siku wanaenda na mkakati kuona kwamba wanajiimarisha kuiondoa nchi yao kwenye jangwa ili iende kwenye kijani. Sasa na sisi kama Zanzibar nadhani kwenye mikakati yetu kama inavyofahamika kwamba sasa hivi tunaenda kwamba kuona kwamba tulikuwa na mikakati ya kuona kwamba sekta ya kilimo hususan katika uhifadhi, kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi, basi mkakati huo na sisi kama Zanzibar na sisi tuweze kuendelea nao kwa spidi kubwa. Kwa hiyo leo tutapata nafasi kama tunavyoona kwamba serikali imegawa miche mingi, lakini bado tunaendelea kuzimarisha nasari zetu kwa ushirikiano na shirika wetu wa maendeleo, lakini kuona kwamba haya yote yanaenda kufanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kwetu leo tumekuja kwetu kwako kujitambulisha, lakini moja katika kujitambulisha huko kumeambatana na shukurani unavyotekeleza wajibu wako kupitia wizara zote, lakini hususan kwenye wizara yetu ya kilimo kwenye maeneo ya changamoto za migogoro ya maeneo hususan ya koko na maeneo mengine. Kwa hiyo kwetu hatuna budi kwamba kwa kuwa tumekuona ukifanya kazi nzuri, ni wajibu wetu sisi leo tulikwambia mezani kabisa tunakushukuru, lakini pia tunaomba endelee kuwa na ushirikiano zaidi. Umekuwa mdau kwenye kupanda miti, tumekuwa tukikuona, lakini pia kusuluhisha migogoro tunakuona, Shumba mjini tunakuona, kote mjini humu tunakuona. Kazi yetu ni moja tu sisi sasa hivi, mkakati wetu sisi kama serikali mimi nimewaelekeza wenzangu kwamba eneo lolote litakuwa lina migogoro hatuwezi kupeleka nguvu za ziada. Nikisema za ziada itafahamika. Tuna miradi ambayo sasa hivi tunatarajia tutapata miradi mingi kwenye sekta yetu kwenye idara ya misitu. Lakini pale ambapo wananchi hawajakubaliana, hatuwezi tukaenda tukapeleka fedha ama kupeleka mradi kwa sababu ya kusapoti kama itakuwa tatizo halijatatuka. Maana yake tukipeleka fedha pale tunaenda kuongeza tatizo la migogoro.
Niambie tu karibuni sana. Lakini kama ulivyosema awali, wilaya yetu tunakabiliwa sana na changamoto hii ya uharibifu wa mazingira, jambo ambalo tunaendelea kulisimamia siku hadi siku kwa kushirikiana na maafisa wa wilaya, lakini pia na maafisa ambao wako katika idara ya misitu kuhakikisha wananchi wale tunawapa elimu. Na imani yangu kupitia elimu ambayo tunawapa siku hadi siku, basi wataendelea kuamka na wameanza kuamka, kwa sababu kila baada ya muda tunapata taarifa kuna vikundi vinajiunga kwa ajili ya kupanda mikoko, lakini tena na sisi kama wilaya kwa kushirikiana na maafisa wako tunakwenda tunashirikiana nao katika upandaji wa kandaa, lakini pia kuwapatia elimu. Na kama tunavyoona pia tuna migogoro mingi inayohusiana na masuala ya kandaa. Kwa mfano mgogoro huu wa Shumba mjini na Micheweni, ambao mgogoro huu tunaendelea nao
Kama kwanza nimemuona kaja.
Na kama unavyosema mkurugenzi wa idara husika, naye tutakaa pamoja tujue vipi tutakwenda kutatua huu mgogoro ili wananchi wale waweze kubaki salama na sisi wilaya tuweze kubakia salama, lakini pia na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Na pia tunaona tuna mabonde yetu haya. Mimi niendelee kuomba kwako Mheshimiwa Waziri, tuongezee mabwana shamba na mabibi.
Shamba kwa sababu wananchi wanahitaji kupewa elimu. Kwa mfano, kuna kikundi ambacho kipo Kinoe, niwashukuru sana mabwana shamba wa pale, waliweza kuwasimamia ndani ya kipindi kifupi tu wakaweza kuvuna, na mwandishi ni shahidi, tulikwenda tukavuna pale baada ya kuwapa elimu na kuwakabidhi mabwana shamba, wamewasimamia vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo imani yangu mabibi shamba na mabwana shamba wakiongezeka, basi jamii itapata kunufaika.
Bwana shamba.